Na nataka niwaambie ni kwa nini wanatuvamia sisi. Unajua kwa nini wanatupiga hawa watu? Tumewashinda kila kitu. Tumewashinda akili. The people are on our side. The constitution is on our side. The DJ is on our side. God is on our side. Sasa wameamua ati ile imebaki peke yake ni fujo, si ndio? Na sisi tunawaambia Baba Raila Amolo Odinga alitufunza ya kwamba siasa ni ushawishi. Siasa haulazimishi bwana. Wewe kaa na sisi utushawishi. Niliwaambia juzi tukiwa katika hospitali tukitoa usosi, nikawaambia watafute debaters wao wazuri zaidi, na sisi tupange kikosi yetu ya Linda Mwananchi. Wakuje watuambie kwa sababu gani wanataka Kasongo aendelee, na sisi tuwaambie kwa nini Kasongo hastahili hata siku moja nyingine ndani ya hiyo ofisi ya urais. Mnaona watatuweza hawa watu? Watatuweza. Kwa hiyo timu kuna mtu anaweza kaa na Sifuna kwa TV? Kunaye? Mnajua mtu yoyote anaweza jieleza pale? Si kazi ni kujiumauma. Ndio maana wameamua ni fujo, si ndio? Sasa kwa sababu siasa ni ushawishi, waje watuambie kwa nini Kasongo ana deserve. Yule yule Kasongo ambaye anasema vijana wetu wapigwe risasi kwa mguu, unatujengea soko kama ile ya gorofa na umepiga vijana risasi kwa mguu, watapanda aje hapo juu? Sasa tulisema nikimaliza kuongea niletewe jogoo inatoshana na Mheshimiwa James Orengo, si ndio? Hebu tuone, ngoja. Mnaonaje hizi? Inatosha? Zinatosha? Mheshimiwa Orengo, huyu ndio chairman wetu wa Vihiga. Nataka kupitishia hizi kuku kama ishara ya upendo wa watu wa Mulembe kwa wandugu zetu wa Luo Nyanza, si ndio? Asante sana.